Askari wangu Kidilu, tatizo nini? Ona umekuja una heka heka hivyo na hema.
Mfalme, ni ile laana iliyosemwa kwa miaka mingi. Ishara zote zimeonekana, imerejea. Kuna binti yasemekana alifika kwenye mji wa Mazimwi na Mazimwi yamerudi tena kutuwinda mfalme.
Kidilu, unamaanisha nini? Eti mazimu yamerudi kutushambulia tena? Huyo binti ni nani? Na muhitaji hapa mara moja kwenye ufalme, mumlete atoe ushahidi.
Jina lake nimelisahau mfalme.
Kidilu, wewe ni askari wangu nayekutegemea sana. Unajua ulinzi wa hapo unakutegemea wewe. Sasa ukiwa unapoteza kumbukumbu kila mara, hapo unaona tuko salama kwa kiasi gani? Tafsiri yake tuko hatarini. Mara zote nakushauri kuna muda usikae na kichupa. Kidilu, kichupa sio kizuri, nakwambia kila siku nielewi. Kamata hata kijakazi humu ndani. Muda mwingine hata kwenye uchochoro unamkamata kidogo, unajichujia chujia, at least mwili uwe mwepesi. Maanake hiyo inasababisha ubongo kwa mwepesi nao ufikirie vitu vizuri. Kuanzia leo sitaki ugonjwa wako wa kijinga wa kusahau. Wewe unajua unasahau kwa sababu gani? Unasahau, unakaa na ngale kwa muda mrefu. Kibinadamu kiafya sio nzuri hiyo.
Mfalme, mimi hivyo sio vitu vyangu mfalme. Mimi nimetaka kuwa askari, nimetaka kuwa mtu shupavu, niwe komando. Kwa hivyo nikiingia kwenye mambo hayo nitapoteza kila kitu. Sio vitu vyangu mfalme hivyo.
We Kidilu, mbona wantia mashaka we? Yaani hayo sio mambo yako kivipi, na kati hayo mambo ya kila mtu? Kuna mtu apendi mambo mazuri au waliwa wewe? Usije ukawa waliwa mshenzi nalindwa na mtu mjinga mjinga, alafu kumbe hajakamilika. Unasemaje hivyo vitu sio vitu vyako na unaniona mfalme wako? Sina baya. Mfalme wako na utembeza moto hapa kwenye kasri hadi huko kwenye vijiji, nikikuta kuna wanawake wazuri nao.
Mfalme, hapo kidogo ungeniheshimu mlinzi wako. Unajua mimi nimejitolea kifo kwa sababu yako mfalme wangu. Mi sio waliwaliwa. Niko vizuri mfalme. Usinituse, usinituse mfalme wangu.
Basi kama wewe sio waliwaliwa, utakuwa kutwanga na kupepeta. Mlinzi, sijawahi kukuona hata siku moja huko na mwanamke. Mlinzi gani we? Sasa leo nitakupima hapa shenzi zako. Nitakuletea vijakazi na nitakuwa na kuangalia live nikuone una nguvu kiasi gani. Manake lazima uwe na nguvu za kiume, uwe na nguvu za mwili ili umlinde mfalme. Acha ujinga wako. Haya, katafute huyo mwanamke alipo uliyesema anajua ulipo mazimu, mlete hapa haraka.
Mkude, hapa wapi jamani? Mbona pazuri hivi?
Zinduna mke wangu, hapa ndio pale bustani ya Edeni pale ulipopasoma kwenye vitabu. Unajua mi sinaga jambo dogo, nikaona siku ya kwanza ya mapenzi yetu nikulete sehemu ya ajabu ambayo hujawahi kufika. Ulisomaga kwenye vitabu kuona maandiko andiko, ila nimekuleta leo kwa mara ya kwanza upaone hapa. Hapa ndipo walipokuwa wanakaga Adamu na Hawa. Hapa si umepona? Ukiangalia nyuma yangu hapo unaona huo mti wa njano njano, hapo ndo palipokuwaga na tunda walilokulaga hapo.
Hey, Mkude, unataka kumaanisha tumekuja mbinguni?
Yaani we Zinduna, sijui unanielewa navyokuambiaga, sinaga jambo dogo. Mimi sina jambo dogo kweli kweli. Huku kuja gharama sana, sehemu za makumbusho alipokuwaga Adamu na Hawa. Nimelipia milioni 3 kwa siku moja na tutakaa kwa wiki nzima. Sasa hapo utapiga mahesabu milioni 3 mara 7. Utaona jinsi gani ninavyokujali mpenzi wangu. Sitaki ukae na watu maskini maskini kama ile mizimu mke wangu ilitaka ikutoe uhai wako. Hebu tulia hapa kwanza, ndani ya wiki moja tukae ndani ya bustani ya Edeni, tufurahie maisha, alafu tutarudi zetu kijijini. Au we unaniambia vipi Zindu wangu?
Ila Mkude, unanidanganya.
Hapo niache kidogo. Wewe uko bustani ya Edeni kweli? Mkude, mimi ujue sipendi kudanganywa. Mtu unakujaje mbinguni hujafa? Lazima tufe ndo tuje mbinguni, nishashtukia. Unataka kunifunga kamba najiona hapa sio bustani ya Edeni. Nimechungulia kule, nimeona ile njia ile naijua kwa mbali. Mkude, sipendi mambo ya kudanganyana, unanielewa? Wewe milioni 3 kwa siku unaweza kulipa hapa. Unaitoa wapi hiyo hela?
Kumbe umenishtukia Zinduna. We, bustani ya Edeni nayo kufika unadhani jambo la masiara. Ila nilichokifanya mpenzi wangu hapa sio bustani ya Edeni, kwanza nirekebishe maneno. Ila niliwalipa watu watengeneze sehemu nzuri iliyokaa kimapenzi na kimahaba na utulivu, ili mpenzi wangu ukija uwe una utulivu wa akili, mwili na moyo. Sasa basi nisamee mke wangu, ila malengo yangu sio kudanganya. Kuhusu hela, hela ninazo wewe. Hiyo wewe Zinduna, unaona mimi sina hela. Milioni 3 inanishindaje kwa siku?
Mkude, kwani wewe unafanya kazi gani?
Zinduna, leo nitakwambia mambo mazito kidogo. Huenda kifua cha nyuma na mbele, vifua vya kuzuia. Na nakwambia hivi kwa sababu wewe mpenzi wangu usije ukanitolea siri. Ukitoa siri umeniaibisha. Mimi mwenzako nikwambie kitu, mimi mwanga mwanga kweli. Ndio maana umeona nimekuja kukutoa kule kwa mazimu. Wewe unaona ilikuwa kazi rahisi hiyo. Mimi chuma ulete. Asante sana, ondoa mashaka. Hapa mimi dukani kwangu, hiyo chenji we baki nayo itakusaidia katika kuongeza ongeza mradi. Kuna kesho na kesho kutwa naweza kuja kukupa tena.
Yaani Mkude, ningepata wateja kama nyinyi 10 tu, ningekuwa bonge la tajiri. Maana sio kwa staili hii. Umeniachia chenchi. He, Mkude nakushukuru, Mungu akujalie. Kila siku wewe unakuja babangu, sawa? Haya, mimi nashukuru, karibu tena.
Hilo jambo la kawaida. Lazima kwenye maisha tumsapotiane kwenye biashara. Biashara ndo uchumi wa maendeleo. Biashara ndo kwenye mambo ya mila mila huko. Minoti, yani mila mibrungu tu ipo huko kwenye mabiashara. Haya basi mimi niondoke nikuache kidogo. Chenji ihifadhi vizuri hiyo. Unanielewa jamani? Iwe kama kumbukumbu, mteja wako zuri, nimekuachia chenji.
Yaani Mkude, hii hela nakwambiaje? Naenda kuiweka mwisho kati ya hela zote. Yenyewe naiweka mwisho kabisa ili isije ikapotea au nikamrudishia mtu change. Naiweka mbali kabisa ili kila nikikumbuka nakumbuka kuna siku mteja wangu alikuja kuniungisha na akaniachia change.
Ewa. Sasa hapo ndio umepatia hapo kuweka kwenye draw hapo. Eka vizuri ipigilie. We, ndo maana kwanza kesho nitapita tena ukifanya hivyo. Hapo ndio sawa, hapo kwenye draw kwa ndani unachimbia chimbia na nyingine. Vizuri sana. Haya mimi nikuache. Hivyo sasa ndio mambo yanavyokuwaga katika harakati za kutafuta maisha. Kwa hiyo mke wangu wewe, andika, umeshavuka viwango fulani vile vya kuamka, unafikiria nitakula nini? Vile viwango vya kuamka unafikiria nitavaa nini? Viwango vya kimaskini, ujinga ujinga mtupu. Wewe sasa hivi inabidi ukiamka ufikirie nitaendesha gari gani tukiondoka huko kijijini, kwa sababu mimi kupata milioni 5 kwa siku kawaida.